Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado uko nami Adamu Hussein. Uganda imetuma wanajeshi wa ziada mashariki mwa DRC. Uganda imetuma wanajeshi wake 1000 wa ziada mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kile serikali ya DRC inapokabiliana na waasi wa M23, na ni katika kile ambacho vyanzo vya kidiplomasia na Umoja wa Mataifa vimesema na kuongeza kuwa hofu ya kutanuka kwa mzozo huo hadi wa kikanda unaweza ukatokea, na ndio maana Uganda ikaamua kuongeza idadi ya wapambanaji watakaoshirikiana kwa ajili ya kuliondoa kundi la M23. Wakazi walisema walikuwa wanaelekea kwenye eneo lenye mzozo. M23 ambayo inadaiwa kuungwa mkono na Rwanda hivi karibuni iliteka mji wa Goma, sehemu kubwa yenye madini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kulitokea vita kati ya mwaka 1996 na mwaka 1997, lakini pia mwaka 1998 hadi 2003, ambavyo vilienea hadi nje ya taifa hilo na kusababisha mauaji ya mamilioni ya watu, haswa kutokana na njaa pamoja na maradhi. Uganda imepeleka wanajeshi hao wa ziada kaskazini mwa Goma kutaongeza idadi yake huko, lakini pia kuunga mkono jeshi la rais wa Kongo Felix Tshisekedi dhidi ya jeshi lingine la waasi, kulingana na vyanzo vya Umoja wa Mataifa. Rwanda pia ina wanajeshi wake mashariki mwa Kongo, lakini imetangaza kuwaondoa wanajeshi hao baada ya kile kilichoelezwa na mataifa mbalimbali kwamba Rwanda inapaswa kuondoa wanajeshi wake, lakini pia kuhakikisha inawaondoa waasi wa M23 ambao inadaiwa kwamba inawafadhili. Uganda imekuwa ikisaidia Kongo kupambana na vikosi vya Allied Defense Forces tangu mwaka 2021 na kupelekwa kwa wanajeshi wa ziada kati ya 1000 hadi 2000. Kulikuwa ni shinikizo la operesheni inayoitwa Shujaa, vyanzo vilisema. Wakazi katika mji wa Butembo waliambia shirika la habari la Reuters kwamba walikuwa wameona wanajeshi wa Uganda wakielekea kusini mwa eneo ambapo wanajeshi wa Kongo wanapambana na M23. Msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye amekataa kupelekwa kwa wanajeshi wapya, akisema vikosi vyake vilibadilisha eneo waliokuwepo hadi upande wa ulinzi bila kutoa maelezo ya kina. Hata hivyo, mzozo huu unadaiwa kwamba umesababisha karibia vifo vya watu 7,000, lakini pia inadaiwa kwamba mamia ya watu wamejeruhiwa vibaya. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa linajiandaa kufanya kikao cha dharura siku ya Ijumaa ya wiki hii kujadili mzozo huu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia msemaji wa baraza hilo Pascal Sim amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba kikao hicho kimeitishwa kufuatia ombi la serikali ya Kongo lililotolewa siku ya Jumatatu. Baraza hilo kimsingi ndio chombo cha juu zaidi katika Umoja wa Mataifa kinachohusika na masuala ya haki za kibinadamu, na hakika kulikuwa hakuna ratiba ya kukutana hadi mwishoni mwa mwezi Februari. Lakini ombi la serikali ya mjini Kinshasa kufuatia hali inayoendelea mashariki mwa nchi kumelifanya baraza hilo lenye jumla ya wanachama 47, Kongo ikiwa ni miongoni mwa wanachama hao, kuitisha mkutano huo wa dharura. Japokuwa mapigano yamesitishwa katika mji huo wenye wakazi zaidi ya milioni 1, bado machafuko yameenea katika mkoa jirani wa Kivu Kusini na kusababisha hofu kubwa kwamba kundi hilo la waasi linasonga mbele kuelekea Bukavu, licha ya Jamhuri ya Burundi kuandaa majeshi yake kupambana na waasi hao. Taarifa iliyotolewa na M23 ya kusitisha vita inaonyesha bado huu ni mkakati wao wa kijeshi, na wakati huo huo wanaposema kwamba mji wa Bukavu haupaswi kuchukuliwa, huo ni mkakati wao pia wa kujiimarisha na kujipanga upya kwa wapiganaji na silaha, na hapo hapo wakisonga mbele kuelekea kuchukua mji wa Bukavu. Na ndio sababu bado tunaziomba mamlaka kutoiamini taarifa kama hii, na inatakiwa mamlaka iwe tayari kuwamaliza maadui wa Jamhuri ya Watu wa Kongo. Ni mamlaka za Kongo ambazo zimetoa taarifa hiyo. Siku ya Jumatatu, M23 ilitangaza itasitisha vita siku ya Jumanne kwa lengo la kupisha shughuli za kibinadamu kuanza, na tangazo hilo limetolewa siku kadhaa kabla ya mkutano wa dharura uliopangwa kufanyika kati ya Rais Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, kwa mujibu wa Kenya ambayo ni mwenyekiti wa sasa wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, mkutano ambao utafanyika nchini Tanzania. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, tutakujuza nini ambacho kinaendelea zaidi huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi, utafahamu mengi kupitia hapa hapa The World News. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana